Kwa majina naitwa Peter Kioko na hapa ndio kwangu. Na mkiangalia kuna mark huko, kuna nini ya karatasi nimefunga na nyekundu. Hapo njia imefika hapo. Na mimi nilifuata sheria, nikatoa fence, nikatoa, nikakata miti. Hata vibanda nilikuwa already nimeanza kujenga na nimetoa, nikasukuma nyuma. Sasa ndio tunashindwa tukienda huko chini, shida inakuanga hapo. Kutoka zamani inakuanga hapo kwa barabara. Sasa tunataka ile ukweli ifuatwe na sheria ifuatwe. Ikiwa barabara vile inasemekana ni ya 12 meters, hao watu watoe barabara, wawache kupeleka watu hivi hivi, na wanaona watu ni wajinga. Unaona? Na ni kama wanajidai ni kama wako na pesa. Naona? Na wanataka kulalia hii mboma ingine, shauri wanaona huyo mzee mwenye hiyo mboma ni kama hana kitu. Na kusema ukweli, ile mapato wako nazo ni ndogo. Na ni kama wanaona hapo ndio kuna nini, walalie pande hiyo.
Na tulipofanya public participation, sisi kwa kauli moja kama wananchi tukakubaliana ya kwamba hii barabara lazima ifunguliwe na lazima iwekwe murram. Na wewe kama umeguswa na barabara, tulikubaliana lazima usonge. Na kwa hivyo kuanzia hiyo siku kuna watu tayari wameguswa na barabara, wamebomoa maduka, wengine wamebomoa fence za kwao. Lakini kuna familia moja ambao wanajifanya wanajipiga kifua, wanakataa maendeleo. Miaka nenda walioppose mambo ya sewer hapa, sewer ikaingia kwa barabara ndani.
Since 1994, I have not reached my home in a vehicle. I use path routes. And the road is blocked at this family's place. Again, we are talking of surveyors who came here on Wednesday, and we were here. And we say the family has a right to complain. And they did in front of the communities. And they said they feel, you know, here their road is. And the surveyors looked at it and said, "We'll go to the office, consult all maps, and on Friday we will come with a solution, not to consult anybody, but to say, this is what we found. It is up to here, it is up to here." Communities are surprised. Another surveyor comes today and they start a new process of looking at all the other lands, all the other places they are using tape. When we go down there, is let's use GPRS to confuse communities. You know, justice should be seen to be done when communities understand the process that is being taken.
Naomba wananchi wakubali waletewe maendeleo mashinani na watu waondoe siasa kwa maendeleo. Pia ningetaka kushukuru wananchi wote wa Machakos County wenye wametii kuondoka kwa hadhi ya serikali mahali barabara zetu zitakazopitia. Ningetaka kuwauliza kwa hiari njema wenye wamekatalia hii makao, hii mahali hadhi ya serikali, mahali barabara itapita, waweze kuondoka kwa sasa, ndiposa contractors wetu waweze kufanya kazi bila tatizo yoyote, na la sivyo, wenye wanakatalia, ofisi itaweza kuchukua hatua kulingana na sheria.